Ni sherehe za kuvuka mwaka wa 2002 na kukaribisha mwaka wa 2023. Ilivyo desturi, waumini wa dini ya Kikristo walifika kanisani kufanikisha sherehe hizo wakiwa na matumaini makubwa kwamba angalau mwaka mpya utaanza kwa neema.
Happy New Year.
Katika dhehebu la St. Crispin mjini Bungoma, misa ya kukaribisha mwaka iliongozwa na Papa Askofu George Mechumo, gavana wa jimbo la Bungoma Ken Lusaka akiwa miongoni mwa waumini waliohudhuria misa hiyo.
Asante kwa sababu mwaka uliopita ulikuwa pamoja nasi. Kuna baadhi ya wengine ambao hawakuwezesha kuweza kuona mwaka huu mpya wa 2023, lakini sasa sisi ni nani Bwana kushinda wao ambao uliwaita kwa.
As we bid farewell to 2022 and usher in 2023, we do so with a lot of gratitude to the Almighty God, appreciating that it's only through His favor that we have been able to navigate through the many challenges that face us individually, as a county, and as a nation.
Kwenye hotuba yake ya kufunga mwaka, Gavana Ken Lusaka amesema kwamba atatekeleza ahadi zote alizotoa kwenye manifesto yake na hivyo kuwarai viongozi wote waliochaguliwa kushirikiana na yeye.
So as we start this journey this year, I want to ask my colleagues and all the people of Bungoma that let us minimize fitina ndogo ndogo, let us minimize kuchimbana, let us support the leaders that God has given us. For every time God wants to do a great thing, He asks a leader to step forward. That's what has happened in this republic. We have a new president, we have a new governor. I was away for 5 years. I want you to support me to deliver to the people of Bungoma.
Kando na Wakristo kukesha kanisani, Wakenya wengine walifika kwenye maeneo tofauti ya burudani kusherekea, biashara ya vileo ikinoga zaidi.
It's the first time we've hosted major grand party, and we decided to do this because of bringing people together, bringing our people together, and joining people, unity, and celebrating together as one people from Bungoma.
Wasanii waliofika kwenye vyumba vya burudani wakiahidi makubwa kwenye tasnia ya muziki mwaka huu.
My plan is to empower more youth to come up so that we can solidify our agenda of unity in Western Province and embracing our own art, our own culture, our own people, our own things, so that we should not be recognized with other tribes as beggars.
Because that's what we need for us to maintain mentorship. So I'm going to commit my resources. I'm the head of fundraising of the Africa Union. I could not and I cannot assume what these people have done here, organize the event. So I'm going to support them.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Bungoma ambako pia sherehe za kukaribisha mwaka mpya zilinoga zaidi. Jina langu ni Austin Wafula Wabwile.